Nikisema mitano tena kwa CCM, sawa sawa ndugu zangu, eh? Ninawaambia ukweli, kama ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema, huyu mheshimiwa ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nilipata nafasi kutokana na jeuri ya kura zenu nikaingia upande mwingine, si mnaujua ule? Mambo yote aliyosema hapa Dr. Chuachua nilikuwa ninaonea wivu wakati huo. Nilipata nafasi ya kusoma ilani nzuri kabisa ya Chama cha Mapinduzi mapema kabla haijatolewa. Kaka yangu hapa alinipatia akasema, bwana, hebu ona mambo mazuri yaliyoko huku ndani, hautaki kuwa sehemu ya utekelezaji wa mambo haya? Nikasema hapana, sina roho ngumu kiasi hicho. Mimi sio adui ya watu wa Ndanda, mimi sio adui ya watu wa Masasi. CCM oye! Nilipopata nafasi nikaamua kurudi kwenu, niliomba radhi na nyinyi mkanipokea kama mtoto wenu, nikisema tutashikana ili tuweze kufika pamoja, sio jamani? Sawa sawa. Masasi safi. Mheshimiwa Waziri Mkuu ameniagiza hawa watu, na jana tulikuwa Ndanda tunaongea mambo mazuri yaliyoko Masasi, mambo mazuri yaliyofanywa na ilani ya Chama cha Mapinduzi Masasi hapa, na wenyewe Ndanda wanatamani wayaone. Nimesoma ilani hiyo vizuri yenye kurasa zaidi ya 300. Nimejifunza mambo mengi. CCM oye! Nimejifunza mambo mengi. Tumepata nafasi pia kuitangaza ilani hiyo kwenye jimbo la Ndanda, tukiongozwa na kamanda wetu wa Panga, kijana wa mjini hapa hapa, tunafanya naye kazi vijijini huko sasa hivi. Masasi safi. Tunakuhakikishia kura za ushindi kwa Mheshimiwa Rais, kura za ushindi kwa mbunge wa hapa ndugu Geoffrey Mwambe. Wale wengine niwaeleza, na mimi nilikuwa nao upande mmoja, tena nilikuwa mtu mkubwa kuliko wote wa chama cha upinzani upande huu, mimi na ndugu yangu Katani pale. Hakuna cha maana kule kilichopangwa kwa ajili ya manufaa yenu. Wakati wote tulikuwa tunafanya kazi ya kupinga, na mimi mshuhuda. Katika miaka 5 ya ubunge wangu sijawahi kuitikia ndio, na madhara yake ninayaona sasa. Ninawaomba sana, natamani hapa nipige magoti, mama zangu wawili wajitokeze wapige magoti kwa niaba yangu, kwamba msifanye makosa hayo, kwa sababu kimsingi mtarudishwa nyuma, na ninyi tayari mlishapata maendeleo ndani ya mchakato wa Chama cha Mapinduzi. Ni swala tu la kutaka kuchagua. Sawa sawa jamani, eh? Masasi safi. Madai yangu yote ya msingi ndani ya bunge nimeona ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nadhani mlikuwa mnafuatilia. Tuliongea kuhusu barabara ya eneo la Masasi, tuliongea kuhusu barabara ya Nachingwea, mheshimiwa utayasema hapa mwenyewe, yako ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tuliongea hapa kuhusu kuboresha viwanda vyetu huko. Sisi watu wa Masasi, 90% ya watu hapa wamesomeshwa kwa kutumia kochoko na nipa. Anayetaka bisha anyoshe mkono wake. Mambo hayo yote yako ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 45. Tunataka kupata viwanda ili tuweze kuongeza tija na kipato kwa mkulima wa hapa.
Masasi oye! Masasi kuchele! Mheshimiwa mgeni rasmi, mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, waziri mkuu na mbunge wa Ruangwa, naomba kabla sijaanza kitu chochote niwashukuru wananchi wa Ruangwa kwa heshima waliotupa sisi watu wa kusini kwa kukupitisha wewe bila kupingwa. Yaani ingekuwa kwetu sisi ni mambo ya ajabu kupata waziri mkuu miaka 5, tuende kwenye uchaguzi wajitokeze viluwiluwi vingine kwenda kuchafua maji ya kwetu. Kwa kweli tunawashukuru sana, tunakuomba utupelekee salamu zetu kwa wana Ruangwa, tunashukuru.
Asante sana.
Lakini pili, nipenda tu kuambia kule Lulindi kumetokea kidudu mtu tu, kilikuwa CCM huko, kashindwa kura za maoni, kimechoropoka choropo, wala hakitusumbui kwa lolote, hakitusumbui kwa lolote. Na mimi nakuhakikishia kwamba kule kwetu kura ni kwa CCM tu, yule hapiti hata angefanya nini. Anapita anajisumbua sumbua huko, anasema nitatangazwa, nitatangazwa, tunamwambia tutaona. Lakini la pili ambalo nataka kusema kwa uzee wangu mimi, ambalo hili sijui kwa nini tunalionea aibu kwenye majukwaa kama haya, yupo mgombea wa urais ambaye yeye anasema haonei aibu ushoga, na anauunga mkono ushoga, yaani mwanamume amuoe mwanamume mwenzake, mwanamke aoe mwanamke mwenzake. Yupo na atakuja hapa, anasema eti hiyo ni haki ya binadamu. Kama yeye baba yake angeoa mwanamume mwenzake, angekuwa yeye hapa anakuja kugombea urais? Au kama mama yake angeolewa na mwanamke mwenzake, angezaliwa yeye kugombea urais? Rais wa namna hiyo ana mawazo.
Ya kishetani. Hakuna dini hata moja inayosema juu ya ushoga. Sasa hata wanaogombea kwa chama hicho mimi naanza kuwaonea wasiwasi. Wengine walikaa nao wakasema nendeni mkaeleze ushoga. Hakuna ushoga katika nchi hii, hatutaki. Sasa kama nyinyi wa serikali mnaogopa kuyasema, mimi nayasema kama mzee. Haiwezekani. Hivi sisi tulioko hapa tumezaliwa na sisi tumezaa. Hivi watoto wetu waache kuzaa kwa ajili ya mtu mmoja anasema hiyo ndio haki? Hakuna haki kwenye ushoga, ni dhambi.
CCM oye! Geoffrey Mwambe oye! Dr. John Pombe Magufuli oye! Ndugu zangu wana Masasi, mimi naitwa Katani, nilikuwa mbunge kupitia chama cha wananchi CUF, lakini leo niko ndani ya chama kubwa, Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wa Masasi, msifanye makosa. Kama Katani anayezungumza leo alokuwa mwenyekiti wa vijana CUF taifa kaikimbia CUF, wewe ni nani wa Masasi upinge maendeleo ya nchi hii? CUF ambayo niwaambie hawana ilani, CUF ambayo niwaambie yule mzee alokuja juzi yule, hii ni awamu yake sijui ya 300 na ngapi anagombea urais. Niwaombe wana Masasi, sisi tumeona wenyewe kwa macho yetu. Unaenda bungeni Masasi, tuna shida ya umeme vijijini, wakubwa wanasema kapinge bajeti, unaupataje umeme? Tumekwenda bungeni tunapiga plasta, na sisi tumeambiwa tukaseme, tumeweka plasta, tutasemaje? Niwaombeni sana, niwaombeni sana sana ndugu zangu, tusifanye majaribio na maslahi ya watu wa kusini. CUF ambayo kuna mgombea hapa haina uwezo, haina uwezo. Kama mnataka kujichanganya ni nyie wa Masasi pekee. Tanzania hii CUF hawezi kupata mbunge hata jimbo moja. Kwa hiyo Masasi msitucheleweshe. Hii gari sasa ya Dr. Magufuli iko inateremka, haina breki, inateremsha maendeleo.